Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba Uhuru Raila wameweza kuanikwa hadharani kwa kile ama njama kali walioicheza dhidi ya Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 kwa kuweza kumwandika kazi kiongozi huyu maarufu nchini aweze kujifanya kupigania urais ili tu kupoteza kura za Ruto. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kabla tuingie katika taarifa nzima. Mwisho wa barabara kwa Uhuru na Raila, huku mtaalamu sasa hivi akifichua njama ya mwaka wa 2022 dhidi ya Ruto aliyedaiwa kumfadhili Wajackoyah ili kuunga mkono kampeni ya Raila Odinga ya urais dhidi ya Ruto katika kura za Agosti 8. Mchanganuzi wa kisiasa Mutahi Ngunyi ameweza kufichua njama hizo ndani ya iliyokuwa serikali ya Jubilee. Mwanasayansi ama mwanasiasa huyo wa masuala ya kisiasa alifichua kwamba alimtahadharisha Uhuru kuhusu wimbi la Ruto la Mlima Kenya siku chache tu baada ya Ngunyi kutangaza kuasi serikali ya Kenya Kwanza. Pia alifichua mpango wa kupunguza athari za manifesto ya Ruto kwa kuunga mkono uzinduzi wa manifesto ya Roots Party siku hiyo hiyo. Mchanganuzi maarufu wa kisiasa Mutahi Ngunyi amefichua jinsi utawala uliopita ulijaribu kuharibu kampeni za William Ruto za kuwania urais kwa kuunga mkono za Raila Odinga. Mutahi Ngunyi ameelezea juhudi zao za kuhujumu kampeni za urais za William Ruto, fitina zilizoashiria juhudi za kiserikali ya Jubilee kuhakikisha ushindi wa Raila katika uchaguzi wa Agosti 8 zilikatizwa na Mutahi Ngunyi ambaye aliwahi kuwa mshauri wa kiufundi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Akiongea siku ya leo na runinga ya NTV, mchanganuzi huyo ambaye hivi majuzi alitangaza kukihama chama cha Ruto cha Kenya Kwanza alifichua kuwa kulikuwa na juhudi madhubuti za kuhujumu kampeni ya urais wa Ruto hivi kwamba uzinduzi wa manifesto ya Roots Party ulifadhiliwa sanjari na ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, je, unakubaliana na madai yake Mutahi Ngunyi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.